Asante. Nina kusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Upo hapa kweli? Kuna watu hapa hapa, nasema nakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Narudia tena, nakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Upande huu peke yao nawasalimu kwa jina la Yesu. Upande huu nawasalimu kwa jina la Yesu. Upande huu nawasalimu kwa jina la Yesu. Wote kwa pamoja kwa jina la Yesu, amen. Mshike jirani yako au watu wawili watatu, waambie na kukaribisha katika ibada ya siku ya leo. Simama. Nini Bwana, nini Bwana, nini Bwana, simama. Tuko huru, tuko huru. Wasalimia wawili watatu, tafuta mtu, mwambie vizuri, mshike mkono, mwambie I'm happy to see you. Tell your neighbor I'm happy to see you. Tafuta hivyo hivyo, tafuta mtu, nataka kukaa nini Bwana wewe. Haleluya sana. Na nyinyi kwa mtandao nawasalimia katika jina la Yesu. Amen. Iko siku nitafundisha utakatifu, kwa sababu kuna watu wanafikiri utakatifu ni kutembea au utakatifu ni kuongea. Hapana, utakatifu ni ndani. Kwa hiyo tukitamani kanisa liwe huru, yani uwe huru. Amen. Nasema natamani uwe huru na pia uwe hapa. Najua ni hasara kutoka nyumbani kwako ukaja kanisani ukatoka kama ulivyoingia. Ukiingia hapa kama una madeni, achana madeni. Ukiingia hata hapa, hata kama uko nyumbani ulitoka umegombana na mke wako, umegombana na mume wako, umegombana na watoto, umegombana na mwenye nyumba, ukija hapa hayo yasahau. Kaa hapa, sikia kutoka kwa Mungu. Amen. Ni kitu ambacho unakifanya kwa makusudi. Kwa hiyo natamani sana Mungu akusaidie. Wale wamekaa nyuma kule wasogee mbele, na mapengo. Na naamini tena leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa, na hii siku Mungu ameandaa kwa ajili yako. Na mimi nafurahi sana wale wanaoandika, kwa sababu angalau kesho wanaenda wakajifunza tena. Masomo yanafundishwa hapa, unaweza ukajifunza leo, lakini wakati mwingine ukafundisha watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Basi nina ujumbe ambao Mungu amenipa ambao unasema usichoke kumwomba Mungu maana atatenda jambo jipya. Usichoke kumwomba Mungu maana atatenda jambo jipya. Katika kuhubiri kwangu nimekuja kugundua kwamba kuna kufundisha kielimu, pia kuna kufundisha kiinjilisti, lakini pia kuna kufundisha kinabii. Sasa kufundisha kinabii maana yake ni kitu ambacho Mungu anaongea kwa wakati, ni neno linalokuja, tunasema ni rema, ni neno linalokuja kwa wakati maalum kwa mtu. Lakini kwa hiyo wale wanaokuwa tayari wanapokea, na pia toka kwenye utamaduni wa kutaka kila wakati kuombewa tu. Wakati mwingine neno la Mungu peke yake linaweza likaja kukusaidia. Sasa acha hiyo kawaida na mazoea, njoo ukiwa na kiu, njoo ukiwa na shauku, Mungu sema na mimi leo. Kwa hiyo naamini hili ni neno la kinabii na ni kwa ajili pia mwezi wa 8. Tunapoanza mwezi wa 8, Mungu ana kitu. Tangia mwaka 2000 na kama na sita na nane pale Mungu alikuwa amenipa kila mwaka kuwa unatoa neno la mwaka ambalo linatuongoza, na watu wengine walikuwa hawaelewi. Oh, Mungu atasemaje na watu wote wao, lakini Mungu anazungumza. Na lakini pia kuna wakati Mungu amenipa kila mwezi anatoa neno, na wale wanaoshika ndio wanaofanikiwa.
Na wale ambao ni kawaida yao utakuja hapa kama kawaida, anakuja kanisani hapati chochote. Kwa hiyo nina neno ambalo litatuongoza pia mwezi wa 8. Usichoke kumwomba Mungu, maana atatenda jambo jipya. Hebu sema kwa sauti, usichoke kumwomba Mungu. Nataka useme kwa sauti, kila mmoja aliyeko hapa lazima aseme. Sema usichoke kumwomba Mungu,
Usichoke kuomba Mungu,
maana atatenda jambo jipya.
maana atatenda jambo jipya.
Nataka sauti, sema usichoke kumwomba Mungu,
Usichoke kuomba Mungu, maana atatenda jambo jipya.
maana atatenda jambo jipya. Haleluya sana. Usichoke kumwomba Mungu, maana atatenda jambo jipya. Kwenye wale ambao wanafuatilia kila namba kwenye Biblia ina maana yake. Kila namba kwenye Biblia ina maana yake. Unaposema namba 1 tunazungumzia ni uungu au umoja na uungu. Ndio tunasema namba 1, kwa pia hiyo ni namba ya Mungu. Unaposema namba 2 ni ushahidi au na agano. Nasema kwa mashahidi wa hiyo au watatu jambo linathibitika. Kwa hiyo tunaposema namba 2 ni ushahidi. Lakini namba 3 inazungumzia utakatifu na utimilifu wa Mungu. Ndio maana tunasema utatu mtakatifu. Na namba 3 pia ni namba ya Mungu. Namba 4 tunazungumzia uumbaji wa dunia. Namba 5 inazungumzia neema ya Mungu. Ndio maana tunasema zile huduma 5 pia ni kwenye neema ya Mungu. Namba 6 inazungumzia mtu ambayo ni namba. Namba 6 ni namba ya mtu. Ndio maana kwenye namba 66 kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 8 18 inazungumzia ni namba ya mwanadamu. Namba 7 ni ukamilifu wa kiroho au pumziko. Ndio maana tunasema Sabato, siku ya 7 Mungu akapumzika, ukamilifu. Namba 8 ambayo nilikuwa nataka kulenga ni mwanzo mpya. Tunaposema 8 ni mwanzo mpya. Namba 9 kwa faida yako tu ni tunda la Roho, tunda 9 ya Roho Mtakatifu. Alafu namba 10 ni sheria, mamlaka na uongozi wa kimungu, ambayo ndio maana tuna amri 10 tunazungumzia sheria. Sasa namba 8 ni mwanzo mpya. Kwa hiyo tunapoenda kujifunza somo hili tunalenga sana mwezi wa 8 kwamba mambo mapya, kuanza upya, na kama mwaka unakaribia, lakini 8 ikusaidie kufufuka upya, kufanya kitu kipya. Haleluya sana. Sasa kitabu cha Isaya 43, ukiweza kusoma yote sura ya kwanza mstari wa kwanza, soma yote. Mimi nimeisoma yote, lakini nataka twende kwenye mstari wake ule wa 18. 18. Anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya sasa. Sasa litachipuka tena, hamtalijua sasa. Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa bondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu wateule, watu wale waliojiumbia nafsi yangu, ili wazitangaze sifa zangu. Lakini hukuniita, ee Yakobo, bali umechoka nami, ee Israeli. Ndio maana tumepata kwamba usichoke kumwomba Mungu au usiache kumwomba Mungu, kwa maana atatenda jambo jipya. Baba, katika jina la Yesu, ninasimama mbele zako na mbele za watoto wako walioko hapa wanafuatia kwa njia ya mtandao Facebook na kwa mtandao YouTube. Ninatamka baraka juu yao. Ninaomba Mungu ukaonekane na Roho Mtakatifu ukatusaidie kwa jina la Yesu. Amen. Usiache, usichoke. Usichoke au usiache kumwomba Mungu. Ukisoma mstari wa kwanza pale, kabla siendelea, anasema lakini sasa Bwana aliyekuluku wewe Yakobo. Unaweza ukasema Bwana aliyekuluku wewe John. Unasema yeye aliyekuumba ee Israeli, asema hivi, usiogope maana nimekukomboa, Nimekuita kwa jina lako, wewe wangu. Jina la Baba libarikiwe sana. Sura hii unaweza ukaitumia kama sala, yaani na kama maombi. Mungu anasema amekuluku, anakufahamu kwa jina lako. Sisi wa Bongo au wa Afrika mara nyingi tunakosa baraka za majina. Utakuta anaitwa Mama Glory, Mama sijui Mama Neema, lakini hata jina lake lile anaitwa Jeneti, siku kwa mtu akitaja jina lake hapa utacheka kwa sababu labda majina mengine ni kama ya kwangu ni magumu kama ananena kwa lugha. Mungu asifiwe sana. Lakini kwamba baba Mama Glory sio jina lako. Mungu hakujui kwa jina la Mama Glory, anakujua kwa jina la nani? La Eva. Haleluya sana. Kasema Eva ni kujua wenzetu kama kule nchi za magharibi majina yao wanaitana kwa majina. Wanaitana kwa majina na wanafahamiana kwa majina. Unapoita kwa jina ni heshima. Na muda wewe unajisikiaje kwa mfano Marenga, upo labda Salma, upo labda Kenya kule, uko Kenya kule katikati labda Nairobi, alafu mtu akuita Marenga, unajisikiaje? Vizuri sana, sivyo? Sasa huyo ananifahamu huyo. Na matapeli wanapofanya wanatafuta utafiti wa jina lako, anakusalimia, kepo za siku nyingi. Kila kitachoendelea hapo utakubali. Wangapi wanakubaliana na mimi? Sivyo jamani? Yaani kama amenifahamu bwana na ananifahamu bwana jina, kwa maana anatafuta jina lako na nini. Na ndio maana hata wale manabii wakati mwingine wa uongo au wanaozusha mambo wanaotabiri, akikwambia, akiongea na wewe au akwambia wewe unaitwa Tariki, baba yako anaitwa sijui Mbwambo sijui, unatokea mahali pale, unaanza sasa kufanya nini? Kumpa tension. Kwa hiyo Mungu anakufahamu kwa jina lako. Hapa anazungumza kwenye sura kwamba anakufahamu kwa jina lako. Anasema wewe wangu. Bwana nataka kuhakikishia siku ya leo kabla sijaendelea na somo langu, wewe ni wa Mungu. Amen. Wakina dada, ukasikia mkaka anakuambia wewe wangu, wajisikiaje? Mama, baba, mama, baba, wewe wangu. Tena nataka useme huu wangu peke yangu. Si ndivyo jamani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Mungu anasema wewe u wangu. Amen. Wewe sio wa shetani. Wewe ni wa nani jamani? Sema mimi sio wa shetani, mimi ni wa Mungu. Ambaye asemi pia wewe ni wa shetani, angalia mwenzako vizuri. Sema mimi sio wa shetani, mimi ni wa Mungu. Malaika anakuona. Sema mimi sio wa shetani, mimi ni wa Mungu. Haleluya. Kama wewe ni wa Mungu, nishakwambia Mungu alikuhamisha kwenye ufalme wa nguvu za giza, akakuhamishia kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo wewe ni wa Mungu, ni mali ya Mungu. Mimi ni mali ya Mungu, wewe ni mali ya Mungu, na ananifahamu. Aliimbaga mtu mmoja, ninajua, ninajua jina langu limechorwa kitandani, kitandani kwa Mungu Baba, kwenye kitanda cha Mungu. Kwa hiyo nataka niongee na mtu mmoja asubuhi ya leo ambaye Mungu anamfahamu. Amen. Nasema tena amen. Nataka niweke tu muhtasari kwanza kabla sijaenda kule. Anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Hii sura Mungu anasema unapopita kwenye maji mengi, wale wanaovuka mto Mbezi wanafahamu maji mengi. Halo, mvua ikinyesha hapa unaweza kupita mto Mbezi? Unapita hata kama si mto Mbezi, sema mto Msimbazi, utapita? Si tunahubiri wote jamani, acheni kuninunia. Si utapita kwenye maji mengi, utapita? Yuko dereva mmoja mpumbavu siku moja, ni pale Moshi nafikiri, kuna mahali pana maji mengi pale. Kwa hiyo mvua imenyesha, watu wengi wamepaki magari pembeni. Yeye akasema mimi ni mwanaume napita, akapita. Najua na abiria saa nyingine tunakuwa tumefungwa akili. Hivi kweli mtu anapita unaona kabisa maji, akapita na akasababisha watu 9 40 wakafa kwa sababu maji kachukua. Sasa upitapo katika maji mengi, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Amesema unapopita atakuwa na wewe. Naomba nisikie vizuri, nataka niongee na wewe hapa pia.
Mungu anazungumza kwenye sura, hajaahidi kwamba hautapita kwenye maji mengi, lakini ameahidi kwamba unapopita kwenye maji mengi yeye atapita na wewe. Tunaposema maji mengi ni pamoja na majaribu, pamoja na shida, pamoja na uhitaji. Kwa sasa unapopita Mungu anapita na wewe, hajakuacha. Halo, si mnasemaga Mungu umeniacha mambo yakawa makubwa? Wangapi wamewahi kupita kwa maji mengi hapa ya maisha? Maji mengi ni pamoja una kodi, maji mengi ni pamoja una ada ya watoto, maji mengi ni pamoja na ndoa, mambo hayaeleweki, mambo mengi ni pamoja hayo maji mengi. Anasema lakini Mungu anapita. Kwa nataka kuambia, ninataka kusema nini? Kwamba unapopita au piti peke yako, unapita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Labda niweke hivi mtanielewa. Hivi mama anapokuwa mjamzito, baba naye anakuwa mjamzito, anahusika? Eh? Kuna wengine wanahusika na wengine wafanya nini? Mimba inakuwa ya kwako. Tena kuna wababa wengine kabisa hataki mazoea. Na wala hataki kwamba utembee naye kwamba mimi nakumbuka wakati mmoja nikiwa Marekani, mama mmoja alikuwa amepata ujauzito. Wenzetu wanakaa pamoja. Mke wangu yuko hapa ningemuita. Wanakaa pamoja, wanashikana mkono. Sasa yule mama alikuwa anahakikisha kwamba ule mkono wa baba yule anaweka kwenye tumbo lenye mimba pale. Yaani kwamba wewe ndio umenipa ujauzito. Bwana asifiwe sana. Sisi tunapata vizuri. Lakini kwa sisi wa Afrika unatamani mama atembee wapi? Mbele, alafu wewe wapi? Nyuma. Jamani, kama muoana kihalali sio dhambi, ina maana ndio sana. Sasa lakini sisi hatuhusiki, lakini na wengine wanahusika, wanapita. Na wamama na nyie wengine wanawakomesha waume zao. Oh, mimba hii inahitaji udongo wa Zanzibar. Baba watu nakimbia, unaleta udongo sasa, amekataa, anataka maembe mabichi. Kemwe hapo kazi ni ngumu sana. Eti amekataa, anataka kuku. Anataka kuku, amekataa kuku. Anataka nini? Kwa hiyo unakuta kwamba, lakini mimi sijajua, nashukuru Mungu, mimi mke wangu hajawahi kuniambia mambo haya, kwa sababu kwa kweli sijui ingekuwaje. Sababu sasa sielewi hata nafanya. Kwa hiyo unakuta huyo mtoto naye wa ajabu sana huyo. Mungu asifiwe sana. Unakula maudongo, unakula masafura, unakula manini, matakataka. Eti mtoto anataka wapi? Alafu ni watoto wa Kiafrika tu, sio wa Kizungu wala wa Kihindi. Mungu asaidie sana. Lakini kwamba hata ujapopita, lakini wababa wengine wanakimbia, wanafanya hivyo, wanafanya vile, wanaenda. Mara mtoto anataka nikupige kibao, unapiga kibao. Hivi. Mungu atusaidie sana. Sasa niseme tu kwamba nasema ujapopita katika maji mengi, Bwana yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo usiogope unapopita kwenye shida, Bwana hajakuacha. Amen. Nifanyie. Wakati mmoja kwa mtu akatoa, nishasemaga siku moja. Alikuwa anapita kwenye shida. Ushawahi kupita kwenye shida kwamba muuliza Mungu upo? Wangapi? Mimi nishamuuliza Mungu upo? Amen. Sasa Mungu ameenda wapi? Unauliza Mungu upo kweli? Mungu unaona kweli? Anaona. Alipopita kwenye shida, kwenye matatizo, akaona kwamba anapita, alipopita kwenye raha, mambo yako mazuri, alikuwa anaona miguu minne ya kwake na ya Mungu, yaani maana yake anaona wanapita. Lakini alipopita kwenye shida, alipopita kama kwenye matope sasa, anapita, unaona zile nyayo, sijui kwenye nyayo unaziona. Akaona nyayo za watu wawili tu. Akamwambia Mungu, pale ambapo nilipokutaka sana, pale ambapo nilikuwa na shida sana, uliniacha Mungu. Mungu akamwambia, mwanangu, ulikuwa unapita, ulipoona yale zile nyayo zilikuwa ni za kwangu, nilikuwa nimekubeba. Haleluya. Mungu anakubeba. Mungu akuache. Yaani Mungu akuache hata siku moja. Nataka nikuhakikishie. Wewe.
Ameniacha, hajakuacha. Amen. Na labda nikupe habari mbaya kwamba majaribu, mateso, ziki havikwepeki. Na wengine wanapita wanarudia mitihani kwa sababu hawajavuka bado. Ni mtu wa kulalamika. Na huwezi kuimarika kwenye wokovu bila kupitia majaribu na ziki na shida. Na habari mbaya pia nyingine ni kwamba kwenye ndoa hakuna tu wakati ambao mtakuwa mnaimba tu haleluya. Hata wewe ni askofu, wewe ni apostol, wewe ni nani, kuna siku tu mambo yanaivana. Sasa shida ni jinsi ambavyo una manuva na kujua Mungu yuko na wewe. Haleluya sana. Wewe kemea tu, lakini wakati mwingine lazima upite katika maji mengi. Na Mungu anasema atapita na wewe. Na sasa haitakuharikisha. Uendapo katika moto utateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Hiyo ndio cha msingi. Mungu hajazuia wakina Meshaki, Shadraka na Abednego kutupa kwenye tanuru la moto. Alikuwa anaweza kuzuia, lakini aliwacha watupwe kwenye tanuru la moto. Kwa hiyo wakati mwingine majaribu yanachoma, kukosa hela sio kitu kizuri. Wakati mmoja niwaambia nilikosa hela. Nikawa nimeuziwa kwenye, ilikuwa nafikiri ni kwenye sherehe moja hapo ya ndugu. Alafu ndugu akawa wanatoa hela. Na kwa hiyo kila mtu anatoa hela, wakachomoa kumi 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 kumi. Bahati mbaya sisi tulitafuta na mke wangu change, tukachange, tukawa na bukubuku ili tupate nauli ya kurudia. Sasa watu walipotoa hela, walipotoa hela, walipotoa hela, na mimi nikatoa buku. Na watu kabisa walijua kabisa hii buku alitoa ni mchungaji. Kwa sababu wengine wote walitoa shida. Unafikiri ni kitu kizuri, ni rahisi. Wewe ni rahisi. Huo ni moto. Unakoja nyuma, ni moto, una hiki. Lakini nasema huo moto hautakuunguza katika jina la Yesu. Sema amina tena. Kwa hiyo soma hii sura na kuongea, tunasema maana mimi ni Mungu wako mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Kwa Mungu anaeleza hapo ni mwokozi ni nani. Kwa hiyo unapopita kwenye shida, unapopita hauko peke yako. Hauko peke yako, uko na Mungu. Kwa hiyo nataka asubuhi ya leo acha kulialia. Acha kunung'unika nung'unika. Anasema majaribu yanayowapata ninyi sio ya tofauti, ni kawaida ya wanadamu. Kukosa chakula ni jaribu la kawaida tu. Wakati mwingine kupishana kwenye ndoa ni kawaida ya wanadamu, wanapita. Hakuna vikombe vilivyokaa pamoja visigongane, inawezekana bila Mungu yako. Haleluya. Kwa hiyo sio kwamba umekosa hela wewe ndio una shida mpaka kanisani hauji. Wewe sio wa kwanza kuvaa gauni moja, sio wa kwanza. Mimi nilivaa shati moja mareka mwaka mzima, kwa shati langu moja. Mpaka hapa kwenye ukosi hapa ikakatika kwenye ukosi. Nilikuwa nafua usiku navaa asubuhi. Sasa bahati mbaya kuna wale watu ambao oh, kila siku ile la kwako. La kwako. Kwa hiyo unapita na Mungu anakufunika wakati unisikilize vizuri. Hawalioni hilo gauni, hawalioni hilo shati. Mungu analifunika. Shida ni wewe tu ndio unaanza kujiangalia. Unapopita kuna wakati wa kupita. Naongea na mtu mmoja. Unaanza kusikitika, unaanza kuombaomba, unaanza kwenda huko, unatembea kule na kule. Oh, Mungu ameniacha. Oh, uko mwenyewe hata sielewi. Oh, si nini. Hakuna. Kuna wakati wa kupita. Na anasema yeye ni mwokozi wako. Haleluya sana. Anasema usiogope, maana ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako kutoka mashariki, nitakusanya kutoka magharibi. Usiogope. Anasema usiogope. Mungu ametamka mara 365. Usiogope. Kila asubuhi anasema usiogope. Hakuna mtu ambaye haogopi. Wote tuna hofu. Wote. Ni kwamba tu hujakutana na wewe sikio ukakutana na hofu, hujakutana naye.
Lakini sio kukutana nayo, huwezi kujua una hofu mpaka umekutana jamani na hofu yenyewe. Wakati mmoja Arusha walikuwa wana ule mtindo wa kuvamia eneo, alafu yaani watu kama 10 20 wanavamia, wanaiba ma TV yote na kila kitu wanakusanya, wanaondoka nayo Arusha. Mtu mmoja akasema, rafiki yangu, ninyi wakija bwana, nyinyi ni waoga sana. Yaani unanyang'anywa TV yako ukiangalia, simu yako ukiangalia. Kesho yake wakaenda pale. Yaani kabla hata hawajakuja mlango, akatoa laini ya simu akasema wakija mimi nawapa simu, sitaki shida. Lakini hajakutana na hofu. Ukishakutana na hofu ndio utaona. Haleluya. Hajakutana na hofu. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Haleluya. Hofu zipo. Unakutana nayo, unaogopa. Lakini nasema usiogope. Wengine wanaogopa kuoa. Kutana vijana wanaogopa kuoa. Mpaka nijenge. Na kuna watu wanadanganya watu kwamba usioe mpaka umejenga nyumba. Wewe unakwambia unaweza usijenge nyumba, sasa utaoa. Kwani kujenga nyumba ni rahisi? Kujenga nyumba ni unaoa. Mimi nasema uoa, usioe tu kama uko kwa wazazi wako. Yaani unataka kuoa baba. Wewe unajuaje kwamba mama atakuja kukua mazungu mbele? Watu wana hofu ya kuoa. Vijana sasa hivi wana hofu ya kuoa kwa sababu yaani shida kubwa. Acha hofu, mambo yanawezekana. Haleluya. Nasema haleluya. Wazungu wamepata hofu mpaka wamebakia kuzaa watoto wawili, mtoto mmoja. Wamesha. Ndio hivyo. Lakini njoo Bongo uone. Tuonyeshe kazi. Mtu anazaa watoto 12. Haleluya. Yuko mshirika mmoja kule Arusha anasema yeye anataka ajaze nchi. Sasa hivi amefika watoto 7, anataka ajaze nchi. Ila mzungu na China mmoja tu amemaliza. Mungu asifiwe sana. Wana hofu. Sisi hatuna hofu. Tunasema kila mtoto anakuja na bahati yake. Sasa hujui na kama huyo atakuja ni rahisi. Kwa hiyo wale waliozaa watoto wengi, wewe waache sasa hivi watu wakusumbue tu. Lakini siku ambapo wamekuwa wakubwa, huyu hapa meneja, huyu hapa nani? Waziri, huyu hapa nani? Yaani umezungukwa tu, inashuka tu mambo. Kwa hiyo kila kitu kina faida na nini jamani? Na hasara zake. Haleluya, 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 haleluya. Sema amina kwa nguvu, haleluya. Sema amina kwa nguvu. Asa kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nakupenda kwa sababu hilo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Nisikilize vizuri. Mungu anasema atatoa watu. Maana yake kuna watu wengine wanaweza wakafa kwa ajili yako. Mungu asifiwe. Unajua mimi nishasema hivi Mama Glory. Mama Glory nimesema hivi. Na maombi yangu ya mama kai maombi yangu kwamba mimi siwezi kufa kwa ajali ya gari wala ajali ya sijui ya nini. Sasa shetani anaweza akafanya kwamba gari lipate nini jamani? Ajali. Kama wewe uliogonga huko hapo, anaweza atatoa watu kwa ajili yako. Maana yake wengine wanaweza wakafa, wewe ukatoka nini? Salama. Okay, labda niweke hivi muelewe vizuri. Dereva anapoendesha gari, kwa mfano dereva wa basi au gari kubwa, akaona kuna gari liko upande huu, labda kuna haisi liko huku, niangalie vizuri, kuna haisi iko huku na watu 20, alafu huku kuna mtu anatembea na miguu. Unafikiri dereva atagonga yuko? Atatoa, kwa sababu hawezi kuwagonga hao wengi, bora huyu mmoja, lakini sio wewe. Amen. Bora sio. Kwa hiyo anasema nitatoa watu, ndio maana yake. Kama huyu anatolea sadaka kwa sababu yako wewe, hautakufa bali utaishi. Uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Hata wakiroga hautalogeka kwa jina la Yesu. Hata wakitoa makafara haiwezekani. Jina la Bwana barikiwe sana. Wewe ni wa thamani. Haleluya, usiogope maana ni pamoja nawe.
Kusanya toka magharibi, itaelekea kaskazini toa, na kusini usizuie. Amen. Na mimi naongea kwa naombaga mimi, Mungu toa, kaskazini toa, mashariki toa, kwa jina la Yesu usizuie. Nami natamka mwezi wa 8 mashariki katoe, mwezi wa 8 kusini katoe, mwezi wa 8 magharibi katoe, mwezi wa 8 mashariki katoe, katika jina la Yesu usizuie. Haleluya. Baraka zije kila upande. Halo? Halo? Leo bwana, jana bwana tafakari. Nikatafakari nikasema naongea na wachungaji, itafika mahali ambapo sababu watu wanafanya fitina sana. Yaani watu hawapendagi kuona wachungaji tunakula vizuri, tunavaa vizuri, tunaendesha magari mazuri, hawataki. Wanatusema mnakula sadaka zetu, sadaka zenyewe hata hawatoi, wanasema hivyo. Lakini kile ninachokiona Mungu anafanya kuhamisha mali kwa jinsi nyingine, wachungaji watakuwa na hela hata kama watu hawatoi sadaka. Na mimi ni mmoja wapo. Sema amina kwa nguvu. Sema amina kwa nguvu. Tutakuwa na hela tu, kwa sababu sasa Mungu ataanza kutupa maarifa ya jinsi ya kufanya. Najua mimi hakuna tunashukia kama watu wanataka mtu aishi vibaya. Unaishi vibaya, hakuna kuishi vibaya. Hata usiishi vibaya. Mtu anakupangia. Mbona watu wengi wakiendesha marenji hawaendeshi? Mchungaji akiendesha renji wanaona ni shida. Shida iko wapi? Nitaendesha moja la kwangu siku moja. Na sio kwa hela sadaka. Nitanunua ili wasilete umbea. Amen. Sema amina, sema amina. Na wewe pia wanataka watu waliokoka wateseke, lakini haiwezekani, hutateseka. Ni wakati wa watu walio bora kumiliki biashara nzuri nzuri, watoto wao kusoma shule nzuri nzuri. Mmoja akisema amina bwana. Sema amina. Ule ujinga wa kusema naomba tu kwamba hela zitatoka mbinguni haipo. Kazi zako zitabarikiwa kwa jina la Yesu. Wewe umebarikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna kukuzuia. Sema amina kwa nguvu, achana na wengine. Sema kaskazini itatoa. Kama nafanya biashara hii itatoa. Kama nafanya hii itafanya. Watoto wako watafaulu. Mwambie juzi hapo. Mtoto wangu analetea 30, 20. Hey, haifai. Amesema itakuwa vichwa, sio mkia. Ni wakati wa kuamini kwamba watoto wako watafeli shuleni. Nikiamka saa 8 za usiku nang'ang'ana nao mapepo na mizimu ya kwetu na yapiga. Ukinikuta. Haleluya. Kama watoto waende, watoto wasome. Wewe hujasoma, mtoto wako asome. Kaskazini itoe, kusini isizuie, mashariki itoe, magharibi isizuie. Na wakimaliza shule useme oh, kazi hamna. Haipo kwa wale ambao hawana Mungu. Kazi ipo kwa wale wenye Mungu. Lazima atapata kazi katika jina la Yesu. Sema amina wewe kwa nguvu. Sema amina, atapata kazi. Kazi hana wale, sio wewe. Watoto wako wataoa na wataolewa. Oh, wanawake wachanga wengi kuliko wanaume, sawa. Wako hata tutamuumba. Amen. Sema amina. Sema amina kwa nguvu. Haleluya. Hii ni prophetic word kwako. Chukua na fanye maombi hayo. Mume wako atakuwa na kazi. Mke wako atakuwa na kazi. Kipato kinaingia huku, kinaingia kule. Amen. Sema amina tena, sema amina tena. Haleluya. Anasema kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu nilimuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Mimi nilimuumba na nimemfanya. Haleluya. Sasa utasoma mengine. Sasa nataka niende kwenye somo langu, haya mengine hapo katikati kasome mwenyewe. Anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Nisikilize. Adui wa mafanikio yako ni mafanikio yako ya jana. Mshike mwenzako sikio, mwambie adui wa mafanikio yako ni mafanikio yako ya jana. Shike sikio mwenzako, mimi ndio nakwambia. Haleluya. Adui wa mafanikio yako ni mafanikio yako ya jana. Kwamba mimi bwana nimeshafanikiwa, nimeshafika. Wapi wewe umefanikiwa nini? Oh, mimi msomi. Haya, mwenzako anakuja, Wewe una degree moja, mwenzako ana PhD. Sasa wewe umefanikiwa, si bado? Una hela kweli hapo? Una hela kweli wewe? Unasema una hela, una hela. Kaya usifikiri umefika, hujafika. Kaya hapa anasema usikumbuke mambo yaliyopita. Usikumbuke mafanikio yaliyopita. Usikumbuke hata kufeli kukopita. Yaani maana yake haina maana sasa. Unajua hapo ndio hapo usio ukashangaa. Haina maana sasa hautakumbuka kwamba labda ulifanyaga vizuri hapa au unakumbuka, lakini usikae hapo kwa jina la Bwana. Haleluya sana. Ndio maana tunaposema tufanye tathmini, kwa lazima ujue mwaka jana wewe ulikuwaje. Naomba mniangalie vizuri. Kila mmoja kwa level yake. Kuna mtu akijenga hapa nyumba chumba kimoja, si ndivyo? Anapiga na picha na kutuma wapi? Facebook na status, anafurahia. Ni kweli, ni sawa, sababu ndio mafanikio yake na katika level yake. Mwingine amejenga labda nyumba vitatu, anapiga anatuma. Kuna wengine wamejenga ghorofa, kuna wengine wanazo. Sasa lakini wewe umefanya nini mpaka sasa hivi kwenye dunia? Mungu asifiwe sana. Inawezekana umefeli, inawezekana umeanguka. Watu ambao waendelee ni wale ambao anasema kama nilifeli ya saba, kwa hiyo anabaki pale. Nilifeli form 4, kuna watu ambao wameishia form 4 na ni mabilionea. Sasa haina maana kwa sababu kufeli. Ndio maana walikuwa wanasemaga watu kufeli mtihani sio kufeli nini maisha, na kufaulu mtihani sio kufaulu nini maisha. Kama uelewe, kawaulize wale ambao wanasoma chuo kikuu wamalize, anaweza amefaulu, lakini maisha yake, maisha ambayo yamempita. Wewe niangalie hivi, niangalie. Nataka nikutoe hapo ulipo. Kwa hapo ulipo you can do wonders. Na darasa la saba lako you can do wonders. Na degree yako moja you can do wonders. Kwa hiyo ni feli. Yawezekana pia ulianguka kwenye dhambi. Using'ang'ane kwamba jamani nilianguka kwenye dhambi mimi. Na shida ya ulokole, ukitenda dhambi Mungu amekusamehe, wao wameshikilia. Utafuta wao ndio Mungu. Ameshikilia hiyo, umeng'ang'ana naye. Mungu amesema tutakuona huko mbele. Ngoja nikuonyeshe kwanza. Ngoja twende pale. Niende hapo, sijui nimekujaje hapo. Twende hapo hapo. Anasema pale kwenye 24. Hapo hapo, nenda pale, nenda pale, nataka uende pale. Nenda pale. Kila mmoja kwenye Biblia yake, nenda kwenye Biblia yako. Nenda pale. Unaona kwenye Biblia, nyosha Biblia, nyosha. Nyosha Biblia hii, hata kwenye simu nyosha nione. Aya, fungua hapo, twende pale, twende pale. Kila mmoja nenda pale. Kama huna jirani yako yupo, nenda. Kama hujui kusoma, nenda pale. Nenda pale. Najua tusiongee tu. Anasema 24 umefika? Nyie hapo nawaona nyie, hamna Biblia. 24 anasema hukuniletea wanakondoo kuwa kafara zako, wala hukuniheshimu kwa dhabihu. Sikukutumikisha kwa matoleo, wala sikuchosha kwa ubani. Hukununulia manukato kwa fedha, wala hukunishibisha kwa mafuta ya sadaka zako, bali umenitumikisha kwa dhambi zako, umenichosha kwa maovu yako. Mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Halo, niangalie. Simama, simama. Sema watu waambie Mungu amesema wala hatakumbuka dhambi zako. Simama, mtafute mtu mmoja. Mwambie Mungu akumbuke. Haleluya. Nipungie namna hii. Haleluya. Hebu sema amina kwa nguvu. Haleluya. Baada ya sema haleluya. Anasema amenitumikisha kwa dhambi. Naomba hapo niseme kidogo. Naomba niseme kidogo. Mtu aliyeokoka anaweza akatenda dhambi.
Narudia tena, mtu aliyeokoka anaweza akafanya nini? Akatenda, lakini hakae kwenye nini jamani? Kwenye dhambi. Msiniangalie kwa bahati mbaya. Hiyo dhambi mnaijua ni uzinzi. Wewe hujasema uongo jana. Hujasema uongo jana wewe. Na nataka mniangalie mnijibu, hujasema uongo jana wewe. Tena wengine sio jana, sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Wewe hujachelewa ibadani. Hujachelewa ibadani. Umetubu. Hujatubu. Umemdharau ndugu yako. Umemdharau ndugu yako. Kila anayemdharau ndugu yake anafanya nini? Dhambi. Ukidharau tu, ukijua jambo kutenda na usilitende, hiyo ni nini? Dhambi. Ndio maana wakati mwingine kutokutoa fungu la kumi ni dhambi, kwa sababu unajua kutoa fungu la kumi utakuwa utoe, alafu hujatenda, hiyo ni nini? Dhambi. Unajua kuchelewa ibadani ni vibaya, lakini unafanya unachelewa, ni nini? Dhambi ya makusudi. Enyi wake watiini waume zenu. Mama fulani niwekee maji, umezidi nawe, kwani ukioga na maji ya baridi utakufa? Umefanya dhambi au hujatii. Kakwambia usiende mahali fulani, usiambatane na fulani, ndio kabisa naambatana. Dhambi. Mwambie mwenzako, mchungaji hajakuita ibadani leo, umekuja peke yako, kwa hiyo tulia. Mwambie tulia, uelewe. Lazima uelekeze, ni dhambi. Maana kusema asema umetumikisha na dhambi zako. Ndio maana tunasema watu wafanye toba, waombe na kukosea. Mungu anasamehe. Mhubiri mmoja akasemaga, marehemu Moses Kulola, kama wanaume wangekuwa wanabeba mimba, wangekuwa na mimba mpaka kwenye kidevu, kwa sababu ya mimba zingekuwa ni nyingi sana. Lakini mwanamke anabeba mimba, ndio maana wananyosha mikono, kijana ndio amefanya. Lakini wakaka wangapi ambao wamefanya hayo mambo? Bahati mbaya hajapata mimba yeye. Na sisi sasa hivi wanasema sana single mother, oh wewe single mother, si single mother, si nini na nini. Sasa kwa nini wasema single mother na wasiseme single father ambao wamewasababisha wale wamama wakawa single mother? Acha kidogo niwapige wanaume. Wanaume, haleluya. Bali hakuna single mother bila single father. Mungu asifiwe. Lakini anasema kwamba Mungu akikusamehe, usikae na watu wakakushikilia. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kama umeokoka vizuri, ukaomba msamaha kwa Mungu, unajua kabisa Mungu kanisamehe au hajanisamehe. Ukijua Mungu akusamehe, achana na wanadamu. Halo? Nasema halo. Anasema Mungu ana neno, wanadamu wana maneno. Achana nao. Wanakushikilia dhambi ya miaka na miaka umeshafanya, wanashiriki. Hii Mungu alishasamehe na amesahau. Mungu anasahau kabisa. Nyie wamama ambao mna madaftari, oh, mume wangu kafanya hivi, unaandika. Hajaacha sijui hela nini, umeandika. Kafanya hivi, wewe ndio unapata pressure na vidonda vya tumbo badala ya kusamehe. Unakumbuka kama fulani, unakumbuka juzi, unakumbuka. Ukute ndio watu wako, labda kuna ibada zile zinafanyika wakati mwingine usiku, labda za kumwabudu Mungu, ibada ilianza, unakumbuka nani kwamba ibada yote pale iliharibika. Unakumbuka nini wewe? Usisahau bwana, chana na biashara. Akumbuki sasa. Na baada ya kuharibu ibada umebarikiwa nini sasa? Kukumbusha watu vitu. Wewe ibada iendelee. Haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Anayesikia na afanye. Amen. Haleluya sana. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe sana. Sasa Mungu anasamehe, anaondoa. Wanasafisha vidonda vya tumbo, wanasafisha magonjwa mengi. Ni wale watu ambao wanaweka vitu ndani, wanatunza. Yaani sahau.
Ukimwona bado unasikia uchungu, wewe hujasamehe. Hata kama umesema nimekusamehe mara 70, hamna kitu hapo. Hujasamehe. Leo nakueleza, leo nakufundisha. Amen sana. Achia mambo makorokoro. Kae na nasema nini? Usikae na mambo ya zamani. Na hata shetani anakumbushana. Wewe omba tu. Ndio maana ni muhimu unapoomba. Kama ukishaanza kuomba, ndio maana wengi hawezi kuomba. Mmoja wapo ni kwa sababu unapoanza kuomba, shetani anakuambia unakumbuka wewe ulisema uongo jana. Unakumbuka ulizini juu, sasa unaomba nini? Hapa hamna chochote. Wewe hujaokoka wala mbinguni huendi. Wewe jehanamu. Moja kwa moja. Hata kuna kuomba ni unafiki mtu. Hamna chochote unachokiomba. Unasema yeye kweli, unaacha. Na usipokuwa makini na wokovu utauacha kabisa. Sijasema ukafanya dhambi kwa kusudi. Inawezekana ikatokea. Na usiniambie kwa sababu mimi ni mchungaji na wajua wengi. Hatusemaji, lakini unakuta huyu hapa, unaweza ukamwona huyu hapa. Ndio maana mimi nasema kwamba bora Mungu ametuma tusijue kabisa mambo ya watu. Yaani asante Mungu. Mimi kitu kimoja ambacho naomba Mungu anisaidie mimi, shida yangu moja ambayo ni kubwa ambayo inanisumbua ni kujua watu. Wewe kama ni mnafiki unakuja kwangu ni ngumu sana. Kwa sababu nakufahamu, huyu hapa, huyu muongo, huyu mnafiki, huyu hapa hamna kitu hapa. Sasa hiyo ni ngumu sana, inanisumbua sababu nakujua kabisa huyu hapa ananichekea, lakini hapa hamna chochote. Huyu hapa amekubali, lakini hapa hamna chochote. Sasa inanisumbua kwa sababu mimi sasa ni ngumu, inabidi niwe na moyo mkubwa kama wa Mungu sasa kukusamehe tu na na wewe sababu hiyo. Wakati mwingine unakuta mtu mbona mchungaji amekasirika kwa kitu kidogo? Wewe umeona kidogo, mimi nimeona kikubwa. Hiyo ni ngumu. Sasa tungepewa nafasi ya kuwaona watu mioyo yao zaidi, sababu hicho ni kipande kidogo inanitesa. Hey, mimi nakwambia hapo wengine mngekimbia. Mawazo ambayo Mama Maria anakuwazia wewe hapo sasa hivi ungekimbia. Hey. Ukamwona mume wako anapokuanzia, Mungu. Jamani, kama kuoa ni muoa. Ili mwanamke kama ningeweza kulinyonga, ningelinyonga tu hivi hata nimuoe akija. Alafu hapo anakuambia sweet, I love you baby, I love you. Hakuna kama hata ningekuja ningeweza kunyonga. Wanawake wakati mwingine anachukua kabisa na mtu anajua sasa hili babe jamani. Mateso mpaka kufa jamani, ndoa ndoa. Ukiangalia kama miaka 20 mpaka miaka mingapi jamani atakufa lini? Ndio mpaka wanakwenda kuambia baba nani? Hivi siku tunapanga kila siku ukifa sisi tunatuachaje? Kwa hiyo anakuachaje? Maana yake anakuanzia kufa hautakufa. Lakini unaona yeye mawazo, ingekuwa shida. Asante Yesu hatuyaoni. Asante Yesu hatuyajui. Ingekuwa shida. Oh, Mungu nionyeshe ulimwengu wa roho. Ukaonyesha jinsi ambavyo mabawa yanakuja pale utakaa, utakimbia. Kwa hiyo lakini nataka kusema kwa kitu kimoja, Mungu anasamehe. Usikae sasa msikumbuke mambo ya kale. Ukishamaliza songa mbele, na ukishatubu usirudi tena. Anasema kosa si kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Usitembee kwenye makosa ya baba zako, kwenye makosa ya ndugu zako. Kama wao walishindwa, wewe hautashindwa. Kama wao hawajasoma, wewe utasoma. Kama wao wamefeli, wewe hautafeli. Wewe utafanikiwa, watoto wako watafanikiwa. Usikae kule nyuma, oh ugonjwa wa babu, oh familia yetu, achana nao. Tazama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Bwana atatenda jambo jipya kwa jina la Yesu. Tumoja aseme tena amina.
Usipokuwa makini na wewe utazalia nyumbani. Lakini usikae hapo. Sema mimi nitaolewa, nitakuwa harusi katika jina la Yesu. Inawezekana. Usikae nyuma, songa mbele. Hiyo inaleta majuto, unajuta. Mwingine amefanya biashara amefeli, anaanza kuwaza. Hakuna biashara ambayo haina riski. Kila biashara unayofanya unaweka hela zako kupoteza. Wale ambao wanaweka nyingi zipotee ndio wanazipata. Anasema mbegu isipokufa haiwezi kuota. Wewe kaa na hela zako ziweke ndani. Kwa hiyo mimi naogopa hela zangu, nazipenda hela zangu, 10,000 mpya zile. Unaamka asubuhi unaziangalia, haya jamani nzuri, 100,000 hii jamani, haya 10,000 jamani, haleluya. Nikizitoa zitachafuka, nikizitoa zitapotea. Hela inatafutwa kwa hela, wekeza hela upate hela, usiogope kupoteza. Kwa sababu ulishindwa jana, utashindwa leo, haiwezekani. Anasema aliyetengeneza balbu ya jaribu mara 7 si mara ngapi, mtajua ni wasomi, lakini alishindwa mara si ngapi, sielewi mimi. Ile 7 hapo alijaribu mara 7, kila akianza 1 up ikafeli, akaja tena 2 up ikafeli, mpaka ikafika 7 up. Kwa jina la Yesu, nyanyuka hapo ulipo, anzisha biashara tena, nenda shuleni kasome tena. Wewe biashara 7 nenda kasome, wewe biashara form 4 nenda kasome, wewe biashara form 6 kasome chuo kikuu. Kufeli ina maana ukae hapo, unaweza ukafanya vizuri zaidi kuliko wewe moja kwa moja. Na tena mtu Bwana anafanya jambo jipya, anatangaza jambo jipya, tunaanza upya kwa jina la Yesu. Unanyanyuka tena kwa jina la Yesu, utafanya vizuri kwa harufu ya maji, mti unachipuka tena. Naona mtu mmoja anachipuka, biashara yako inachipuka tena kwa jina la Yesu, ndoa yako inachipuka, kaanze tena. Haleluya! Inawezekana kuwa na ndoa yenye amani, yenye furaha. Usikatie tamaa kabisa. Jamani Mungu, wengine wameolewa, mimi nasindikiza. Huyo huyo anaweza kuleta maajabu. Asa nitafanya jambo jipya, nitafanya jambo jipya. Na mimi naomba msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani yamepita. Mambo ya zamani yamepita. Zamani ulikuwa kahaba, zamani ulikuwa mtabange, zamani ulikuwa ni mtu wa ovyo. Hayo ni ya zamani. John wa leo sio wa jana. Oh, haleluya! Wewe hapa sio wa jana. Ana kuishi na historia yangu. Mtu mmoja akasema, japokuwa hawezi kubadilisha historia yako, lakini unaweza kugeuza kesho yako. Kwa jina la Yesu, tugeuze kesho. Haleluya! Kesho yako ni njema, hakuna kitu kizuri. Usikae pale, usione hapo ulipo. Ona kesho nzuri, ona kesho nzuri, ona mafanikio, ona tembea kifua mbele. Inawezekana kuonyesha unapokwenda. Historia iko vile vile, ulianguka, haibadiliki. Na hiyo ni historia, mambo ya zamani. Haya ya zamani bwana, acha na mambo ya zamani bwana. Oh, unakumbuka zamani tumekuwa tunapanda kwenye daladala, unaona kwenye mwendokasi Yesu. Mungu tusaidie jamani, wa Tanzania. Wale watu ambao ni wembamba kama mimi jamani, Mungu. Tunataka kuingilisha zile jamani. Zamani walikuwa nakumbuka Kibomboni Kijerusani, baba anakumbuka wa zamani. Kibomboni Kijerusani the cable. Acha ile maneno ngumu sana zamani. Kama una Mungu huwezi kuingia Kibomboni Kijerusani. Ndio sasa hivi ndio mwendokasi. Oh, unakumbuka zamani? Hiyo ni zamani. Mimi sasa hivi niko hujaona usafiri wangu unakwenda pale, hujaona range yangu pale, wewe unazungumza mambo ya nini sasa? Achana na mambo bwana. Haleluya. Oh, kupanga sawa, nilikuwa nipanga ni zamani, sasa hivi na kwangu bwana. Haleluya. Ya zamani yale yashapita wakati. Nilivyoteseka. Ndio kuna watu wengine wa ajabu sana na wao sio hivyo. Akiteseka, akipata shida, anayaweka, anasubiri siku amefanikiwa, atakutesa huyo. Atakunyanyasa huyo. Lakini kuna watu wazuri ambao wanasema, oh, sitaki watoto wangu wateseke.
Sitaki watu wengine hiyo, huo ndio moyo wa Bwana, ndio moyo wa Mungu. Mungu anakupa utajiri, Mungu anakupa mafanikio, sio kwa ajili ya kuwanyanyasa wengine, sio kwa ajili ya kuwatesa wengine, bali mafanikio kwa ajili ya kuwainua watu wengine. Wako mama hapa wanaomba, Mungu nipe hela, huyu mwanaume atanitambua. Na kuna wamama wanateseka. Yaani mama ameshika hela, baba utatuma wewe. Wewe nani? Nani? Mume wangu. Hebu hivyo vyombo hapo. Naomba hebu visafishe vyombo. Hivyo vyombo. Mume wangu, vipi choo umesha nani kule? Choo naona kama kichafu, hebu angalia angalia. Anasema utakula bure. Fanya kazi. Haleluya. Lakini hiyo sio hivyo. Kama unaona chukua hela basi mpe mume wako pia. Hana hiyo. Fanya hiyo. Sasa wakati huo ni wakati wa kubadilishika. Wababa wengine wakipata hela na bado kuna faida jamani. Mimi niongeze wiki moja. Nione na kwa kwaje jamani. Unaweza kuona bora asipate hela. Unaweza kubadilisha kesho yako ikawa njema. Walioko hapa kwa jina la Yesu. Mungu anaweza kukubariki. Mungu anaweza kukuinua. Unaweza kuwa mtu fulani. Unaweza, haleluya, wewe sema amina. Inawezekana. Haleluya. Unaona bwana, mchungaji wa hubiri tu. Hubiri tu, hiyo haiwezekani. Mimi wapi? Mimi ndio hivi, ndio hivi, ndio mtoto. Halibadiliki. Sigeuki. Mimi wewe kutenganisha na dagaa. Sisi na dagaa tumefunga ndoa. Utenganishi sisi na nani? Utenganishi. Hamna. Na unaweza kula vizuri, nasema siku zote unaweza kula vizuri. Na haitakuja kama hautabadilisha mawazo yako, hautabadilisha marafiki ambao uko nao, hautabadilisha imani yako. Jamani, nyanyua imani. Baba, tuna imani kama chembe ya hatari. Naweza kuambia mlima huu, ng'oka ukatupa baharini, ng'oa hiyo dagaa, tupa kule, ng'oa hiyo sirini, tupa kule, ng'oa hiyo. 500, 500, 500, na wewe uko pale 500, 500, naona dada 500, 500, naona moja kwa moja hii njia 500 hii sipiti. Nimepanda kiwango. Haleluya. Nimepanda kiwango. Hivi unafikiria ubaba wa shilingi 1000, sio nenda mahali fulani nikala ubaba wa buku. Ubaba wa buku hauna nyama. Haleluya. Bado unatafuta nyama kwenye ubaba wa buku, wewe kula ubaba mkavu. Lazima utoke hapo. Mabibi leo mnaosikiliza, wamama mnaosikiliza mahali hapa, lazima mtoke hapo katika jina la Yesu. Bwana atatenda jambo jipya, atatoa maji jangwani. Ya Bwana barikiwe sana. Atatoa maji. Anasema nitatenda jambo jipya. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani. Wale wanaosema hutaolewa, wale wanaosema hutajenga, wale wanaosema wewe sio chochote, hao watamheshimu Mungu. Pana wewe Mungu amekusaidia. Mimi nasema sitaki kulia machozi ya huzuni, nataka kulia machozi ya furaha. Wale wanaoniambia wewe ni maskini, wewe ni kapuku, watu waliokoka ni waovyo, wale wanaponiona Bwana amenisaidia. Labda niko kwenye ghorofa langu kule juu. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza. Unasema ukiona mtu anapita na gari anakufahamu akapiga popo, hey, mama Glory, mama Glory, atakwambia unaniona? Unaniona mwenzako? Sasa hivyo nikupe hivi. Kana sema kwa jina la Yesu, Bwana akatende jambo, Bwana akakuheshimishe, Bwana akamwone Mungu wako. Haleluya. Alibaya kumalizia. Ombeni.
Siku nyingi, ila unapobarikiwa ajionee kwa macho. Sio muombe afe, omba muone Mungu wako. Wala wanakuona wewe sio chochote, wala wanakuona wewe ni kilaza. Naongea jioni na mchana siku ya leo, kila mtu aliyeko mahali hapa anaweza kuwa mtu fulani. Kila mtu aliyeko mahali hapa anaweza kuheshimishwa na Mungu. Kila mtu aliyeko mahali hapa anaweza kuwa meneja. Kila mtu aliyeko mahali hapa anaweza kumiliki kampuni. Kila mtu aliyeko mahali hapa anaweza kufanikiwa kwa jina la Yesu. Maana Mungu yupo, atatenda kwa msaada wa Bwana, tutatenda makuu na yaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Namalizia jamani, acheni kununa. Mmoja juzi akatuma kibonzo akasema, angalau hata mara moja moja shtua maskini. Sasa nimeenda kushtua maskini, nimeenda kuuliza bei ya ndege. Haleluya. Hata sijajua baada ya kuambiwa bei nini kilichotokea. Lakini amejaribu. Simama kwa miguu yako. Naomba kule kwenye kinanda. Fanya. Naomba watu wawili kwenye wakipokea wawili. Kitu kipya moyoni mwangu, umba kitu kipya moyoni mwangu. Baba, fanya, fanya. Weka mikono yako juu. Kitu kipya. Haleluya. Moyoni mwangu. Baba, umba. Haleluya. Kitu kipya moyoni mwangu. Baba, fanya, fanya kitu kipya moyoni mwangu, moyoni mwangu. Baba, umba, umba kitu kipya moyoni mwangu. Baba, fanya, kitu kipya moyoni mwangu, Baba, umba kitu kipya moyoni mwangu. Tukiwa kwenye maombi watu wote, naomba na mtu mmoja kwa siku ya leo, Mama Amani, sogea hapa mbele. Sijaelewa Mungu anataka niombe nini, lakini sogea. Endelea kumuomba Mungu walioko nyuma katika jina la Yesu. Karabasa karabasa. Kila mmoja omba sasa. Karabasa karabasa karaba. Katika jina la Yesu. Tunakutukuza Mungu. Tunakuinua Jehova. Weka kusogea mbele kama kuna. Endelea kuomba, omba, omba, omba. Kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, unajua mahitaji ya watoto wako. Kila ambacho Mungu unakiona ndani ya mama huyu, kila giza ambalo kwenye maisha yake, hiyo giza iondoke, hiyo giza iondoke, iachie, toka, achia maisha yake, toka giza, toka uzito, toka kwenye fahamu, toka kwenye akili, toka, achia maisha yake. Roho yeyote ambayo inasababisha asipige hatua, ninavunja, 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 ninavunja kwa jina la Yesu. Kuanzia leo apige hatua.
Fanya kitu kipya ndani mwake kwa jina la Yesu. Amen. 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 Basi mpigie Bwana makofi. Mungu akubariki sana. Asante kwa kwenye mtandao. Amen. Naomba tuketi. Muda wetu ni mzuri na siku tumaliza mapema.